Majaji wafawidhi ni lazima mfahamu kwamba wajibu wenu katika maadili, pia mna wajibu na mipaka ya kuangalia kwamba zile kamati za maadili hazivuki mipaka yao na kuingilia uhuru wa hakimu wa kufanya maamuzi yake kwa mujibu wa katiba na sheria. Sasa nyinyi ndio mnatakiwa katika mafunzo yenu muwasaidie wajumbe wa zile kamati, muwasaidie vile vile watumishi, kila mmoja abaki katika mipaka yake. Mahakimu wana mipaka yao ya kikatiba ya kufanya kazi kwa mujibu wa viapo vyao bila kuingiliwa na chombo chochote kile, lakini katika masuala ya nidhamu kuna mipaka ambayo hizi kamati zinaweza kuingia. Kwa hiyo nyinyi majaji wafawidhi, kazi yenu kubwa vile vile ni kuzisaidia kamati hizi ili ziweze kutimiza wajibu wao wa kisheria. Kwa hiyo siku ya leo na kesho nyinyi mtaweza kupata mafunzo ya namna gani mnaweza vile vile kuzifundisha hizi kamati ziweze kubaki ndani ya mipaka yao ya kisheria. Na tume, kama nilivyosema awali, tume inazichukulia hizi kamati za maadili za mikoa na wilaya kama ndio jicho na macho ya tume, kwa sababu tume haiwezi kuwa nchi nzima wakati wote, lakini unakuta hizi kamati siku zote ziko karibu na mahakimu katika mikoa, ziko karibu na mahakimu katika wilaya, na zinakuwa karibu zaidi na wananchi kuweza kupokea malalamiko, kuyapeleleza na kufikisha taarifa mbele ya tume ili hizo taarifa ziweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mfumo wa Tume ya Utumishi wa Mahakama ni mfumo shirikishi kwenye masuala ya nidhamu. Tume haifanyi kazi peke yake, inafanya kazi pamoja na kamati na inafanya kazi pamoja na majaji wafawidhi ambao kwa pamoja ndio wanaipa nguvu tume ya kuweza kufanya kazi zake. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo katika hizi siku mbili au siku tatu za kikao hiki cha mafunzo mtapata kujifunza zaidi. Jambo lingine ambalo ningependa kuligusia ingawa kwa uchache ni kwamba usimamizi wa maadili ni kuhakikisha kwamba mizani ya haki haiegemei upande wote. Wote tunafahamu kwamba haki ni mizani, na mizani ile inaweza kuwa na upendeleo endapo kutakuwa na changamoto ya maadili. Uvunjifu wa maadili kwa njia ya rushwa, upendeleo wa aina yoyote huwa unavuruga ile mizani ya utoaji haki, na ndio maana Tume ya Utumishi wa Mahakama inatoa uzito wa kipekee katika swala la maadili na nidhamu katika utoaji wa haki, kwa sababu ukosefu wa maadili inaharibu image au sura na taswira ya mahakama, na vile vile ukosefu wa maadili unavuruga kuaminika kwa mahakama na vile vile kuaminika kwa maamuzi ya mahakama. Na tunasema kwamba maboresho ya mahakama ambayo hayana uadilifu ni maboresho ambayo hayatakuwa na faida yoyote, kwa sababu haki ambayo itatokana na maboresho ambayo hayazingatii uadilifu, haki haitakuwa kamilifu, itakuwa ni haki ambayo inaegemea upande ambao haustahili. Vile vile tunazichukulia hizi kamati za maadili kama ni moja ya utekelezaji wa nguzo zile za mpango mkakati wa mahakama, zile nguzo tatu. Na nguzo ya tatu inatutaka kuimarisha imani ya wananchi kwa mahakama na vile vile kuwashirikisha wadau katika shughuli za mahakama. Kwa hiyo tukiwa na maadili mema tunaimarisha imani ya wananchi, na kamati za maadili hawa ni wadau ambao wanatusaidia katika kuangalia masuala ya maadili. Kwa hiyo siku zote tunatoa uzito mkubwa kwa taarifa za kamati za maadili za mikoa, kwa sababu zinatoa picha ya hali halisi ya uadilifu wa mfumo wa utoaji haki katika mkoa na katika wilaya. Na kila baada ya miezi mitatu tume huwa inapokea taarifa kutoka katika hizi kamati za maadili, na ukisoma zile taarifa Zinakupa uhalisia wa makosa mbalimbali ya kimaadili ambayo yanatendeka katika maeneo mbalimbali. Sasa lengo lingine la kuhakikisha kwamba tunapata mafunzo ni kuhakikisha kwamba zile picha tunazozipata kuhusu hali ya maadili kutoka katika taarifa za kamati ni picha zenye uhalisia wa kweli, kwa sababu tunaweza kupokea taarifa nzuri, lakini pembeni wananchi bado wakawa wanalalamika kuhusu masuala ya maadili. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba zile kamati za maadili zinapotoa taarifa tuweze kuzilinganisha na malalamiko mbalimbali ambayo sisi majaji wafawidhi hupokea. Ofisi ya Jaji Mkuu, ofisi ya Jaji Kiongozi, ofisi ya majaji wafawidhi, kila siku mnapokea malalamiko kutoka kwa wananchi, dukuduku mbalimbali, na dukuduku zingine zinagusia masuala ya kimaadili. Sasa taarifa zenu na taarifa za kamati za maadili zinaweza kutusaidia kuangalia ukweli. Tunaweza kujikuta kwamba pengine ni wananchi wachache sana wanatumia hizi kamati na wananchi wengi bado pengine wanapendelea kulalamika kwa viongozi wakati kuna mifumo ya kupokea changamoto zao za kimaadili.
Tume ya Utumishi wa Mahakama, lakini vile vile mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania. Na leo hii tumekutana hapa jijini Arusha kwa ajili ya semina ya siku mbili kwa waheshimiwa majaji wafawidhi. Na kikubwa labda ningeanza kusema kwamba kwa sababu wengi hawafahamu ni kwamba Tume ya Utumishi wa Mahakama ndiyo hasa inayosimamia utendaji wa shughuli za mahakama kwa mujibu pia wa ile sheria ambayo imeunda tume yenyewe. Na ningependa tu kusema kwamba mafunzo haya yatakuwa ni ya siku mbili, na kikubwa ni kuwapa fursa waheshimiwa majaji wafawidhi kupata mafunzo ili nao waweze kuwa wakufunzi hasa katika masuala ya maadili ambayo yanalenga kuimarisha kamati za maadili za mikoa. Katika muundo wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, zipo kamati za maadili za mikoa ambapo wenye viti wake ni wakuu wa mikoa, lakini zipo kamati za maadili za wilaya ambazo wenye viti wao ni wakuu wa wilaya. Sasa majaji wafawidhi wapo katika kanda, na kwa mujibu wa utaratibu wetu tunazo kanda 19, lakini pia kuna kanda zingine maalum kwa sababu ya divisions na kadhalika. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba katika zile kanda basi jaji mfawidhi anakuwa na nafasi kubwa sana, kwa sababu yeye ndiye anayepokea taarifa za kamati ya maadili ya mkoa, naye ndiye anayewasilisha kwa jaji kiongozi. Sasa kwa nini tunakutana hapa? Ni kwamba zipo mada takriban 6 ambazo zitawasilishwa na watoa mada mbalimbali, na pamoja na mada zingine ipo mada kwa mfano ya masuala hata ya uwasilishi na mawasiliano yenye tija, hilo nalo litawasilishwa. Lakini pia je, vipi kuhusu zile kanuni za maadili, nalo hilo litazungumziwa. Lakini vile vile majukumu ya zile kamati za maadili inakuwaje, lakini pia masuala ya mahakama inavyohusiana na zile kamati za maadili na vitu kama hivyo. Matarajio ni kwamba baada ya mafunzo haya hawa majaji wafawidhi wote watakuwa wamepata uelewa wa kutosha jinsi gani ambako kamati zinafanya kazi. Lakini vile vile kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu amesisitiza hili swala la maadili. Kikubwa ningependa watu wafahamu wa Tanzania kwamba tunapozungumzia mahakama, kwa kweli moja kati ya nguzo muhimu sana ya kuboresha taswira ya mahakama ni swala la maadili. Na ndio maana hata katika salamu zetu za mahakama sasa tunasema uadilifu ni moja kati ya nguzo hizo za kusalimiana, na ndio maana tunaamini kwamba uadilifu ni muhimu sana, weledi ni muhimu, lakini pia uwajibikaji. Kwa tunasema hili eneo la uadilifu ni la muhimu, na ndio maana tumewekea msisitizo wa pekee. Ningependa pia niwaombe watumishi wote wa mahakama waendelee kuwa waadilifu, lakini kuendelea kuchapa kazi. Lakini pia ningeomba na Watanzania nao waendelee kuwa waadilifu katika kufuatilia masuala ya haki, kwa sababu unapokuwa mwadilifu pia utasema ukweli, utarahisisha ushahidi, Na hata yale masuala ya maamuzi yanakuwa ni ya tija zaidi. La mwisho, niendelee kusisitiza kwamba Tume ya Watumishi wa Mahakama inaisimamia mahakama katika masuala ya maboresho ili kuhakikisha kwamba mifumo ya TEHAMA inazidi kutumika zaidi. Kuwa na mifumo ni jambo moja, lakini wadawa wetu ni muhimu wakabadilisha fikra zao, wawe na fikra za kuelewa kwamba mahakama sasa inakwenda kidijiti, hivyo nao wananchi wajiandae kutumia mifumo hii ili kurahisisha zaidi kazi zao. Lakini nikumbushe pia kwamba pamoja na mambo mengine yote, pale ambapo Mtanzania yeyote atahisi kwamba kuna masuala ya kimaadili hayajaenda vizuri, basi tunacho kituo cha marejesho au call center ambayo inafanya kazi saa 24. Unaweza ukapiga simu namba 0752 500 400, 0752 500 400. Ni vyema Watanzania tukawa werevu na waelewa kushika namba hizi na kuzitumia kuliko kusubiri mpaka upate changamoto ukaanza kumtafuta jaji mkuu, jaji kiongozi, msajili mkuu wa mahakama, msajili mkuu. Hapana, namba hiyo ipo na wataalamu wetu 12 wako pale saa 24 kwa ajili ya kuhudumia. La mwisho, natoa shukrani za dhati nikiungana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa vyombo vya habari nchi nzima. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu. Kwa kweli hatuna la kuwalipa, hatuna cha kusema kwa ajili ya waandishi wa habari, lakini mjue kwamba kazi mnaifanya pia mnamsaidia mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa yeye pia swala la haki liko moyoni mwake na kila wakati anaweka msukumo kuhakikisha kwamba mwenye haki na apate haki. Kwa hiyo niombe pia waandishi wa habari, endeleeni kutoa habari njema kwa Watanzania na asanteni sana.
Juliana Laurent Masabo ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma. Mafunzo ya leo kama ambavyo umesikia katika hotuba ya ufunguzi ni mafunzo ambayo yanatuandaa sisi ili tukawe wawezeshaji watoa mafunzo kwenye masuala ya maadili kwenye kamati za maadili. Na kama ambavyo umesikia kwamba zipo kamati za maadili za wilaya na kamati za maadili za mikoa za maafisa wa mahakama, na sisi kama majaji wafawidhi ndio wasimamizi wake, kwa maana kwamba wako chini yetu na kuna mambo ambayo inabidi tufanye katika kuhakikisha kwamba kamati hizo zinafanya kazi zao vizuri, na mojawapo ni hili ambalo ni la mafunzo, kwa maana ya kwamba mafunzo ya leo yanatujengea uwezo sasa ili sisi tukawe wakufunzi wa kuwafunza na kuwaelewesha juu ya majukumu yao katika usimamizi wa maadili katika kamati hizo za ngazi zote mbili, kwa maana ya kwamba ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya.
Mheshimiwa Jaji, una wito gani kwa
Wito wangu kwa watumishi wenzangu wa mahakama ni kwamba tuendelee kufanya na kutekeleza majukumu yetu kwa kufata maadili. Maadili ndiyo kila kitu katika kazi ya mahakama. Kwa mtumishi yote wa mahakama, awe mtoa maamuzi au mtumishi mwingine yeyote wa ngazi yoyote. Na ndiyo maana salamu yetu ya mahakama tunajibu uadilifu, weledi na uwajibikaji. Uadilifu limesimama namba moja, maana yake ni kwamba ndiyo kila kitu katika kazi zetu za utendaji wa mahakama na utoaji haki katika nchi yetu. Kwa hivyo niwasihi tu watumishi wenzangu wote wa mahakama tuendelee kufanya kazi zetu kwa uadilifu mkubwa na tuweze kutenda haki kwa wakati kama ambavyo jukumu letu la kikatiba lipo. Asanteni sana.